Yeah, mikono yako imekombolewa. Adui alikuwa ameishikilia mikono yako, ameiachia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nani amepata ushuhuda? Kabla hujaenda kukaa, simama hapo hapo. Nani amepata ushuhuda?
Mikono yake.
Vitu vinatoka mikono yake.
Lakini pia anasema kwenye kiuno chake, kwenye mguu wake mmoja wa kushoto, akaona mguu kutoka kwenye kiunoni mpaka chini, mguu umekufa ganzi.
Atuambie mguu unakuwaje siku zote?
Geukia kamera.
Tupe habari. Tupe ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunataka tujue mambo ya Mungu.
Tulipoanza maombi baba, mikono ikawa imekufa ganzi.
Ndio.
Inatetemeka mikono.
Ndio.
Baadaye mguu kutoka kiunoni hapa mpaka chini ukafa ganzi.
Ukafa ganzi.
Kabisa.
Huo mguu unakusumbuaga?
Unanisumbua sana.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka kama 10 hivi.
Miaka mingapi? Leo ndo nafunguliwa. Leo umefunguliwa, umepona kabisa.
Amina.
Mpigie Yesu. Hautakusumbua tena. Yaani kuanzia leo hautakusumbua tena huo mguu. Twende.
Asifiwe.
Amen.
Kwanza wakati pastor anafundisha kuhusu somo la kufungiwa miguu, pale pale miguu nyaoni ikaanza kuniwasha.
Ndio. Ikaanza kukuwasha.
Nikanyenyua. Nilipofika muda wa maombi nikasema asante Mungu.
Hiyo tunaita ni alama.
Tulivyokaa pale kwanza kuomba nikaona mifupa ya miguu kuanzia magoti hivi vidude vinacheza.
Vinacheza humu kwenye joint.
Kunacheza kisha kuna vitu vinatoka vinaenda chini. Kama najikaza, yani najikaza ili nisi.
Jamani, kuna siku moja, sikilize, kuna siku moja nilikuwa namuombea binti mmoja, nilivyomshika hapa kwenye mguu, nikasikia kitu kimepiga kuru.
Nikasema, Mungu wangu.
Kama nini ile? Tuseme kama kikopo. Si, kama kikopo vile.
Amina. Vilivyoanza kucheza hivi, nikasema Mungu wangu. Vinacheza yani miguu ikawa haina nguvu sasa natetemeka. Pastor aliposema tuje hapa mbele, tumesogea hapa mbele, miguu ikawa bado tu hivi vidude vinacheza cheza lakini naishiwa nguvu.
Ndio.
Nikawa najikaza, mikono nayo ikaanza kupata baridi. Mkono ukaanza kupata baridi.
Nini kimetokea sasa?
Mikono ilipopata baridi sana mara ikaanza kuniwasha. Iliponiwasha natamani nijikune hivi, lakini nikaona kama napulizwa upepo unapita kwenye sikio unakuja kwenye mkono wa kulia. Sasa iliposema upepo unapita, ule upepo nao ukapita tena moja fiu ukapita. Nikasema nikazingana sema tu asante Yesu.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri, sema miguu magoti bado yamekaza.
Yamefanyaje?
Yamekaza.
Yaambie acha kukaza sasa.
Magoti acha kukaza.
Labda kuna kaudongo kadogo, kwani kasikaza? Mwambie ache kukaza.
Magoti acha kukaza.
Yaambie tena.
Magoti acha kukaza.
Iamuru.
We magoti acha kukaza.
Iambie.
We magoti acha kukaza.
Fanya hivi. Unajisikia? Mpaka ushikwe, njoo ushikwe. Panda juu. Utapanda? Kitendawili.
Mama hapa anasema wakati maombi yanaendelea, yeye alijiona yupo nyumbani kwao.
Ndio. Kwao kijijini.
Alafu akawa anakimbia sana, alafu haelewi wapi anakimbilia.
Ndio. Kanisa, miguu ina siri nzito. Miguu ina siri Nataka utulivu, nataka utulivu.
nzito.
Ina siri Nzito.
nzito.
Nini kimetokea? Mpe mic.
Bwana Yesu
Kwa ufupi haraka haraka tumalize.
Wakati baba ameanza kuomba, mimi wakati tumeanza maombi nikawa najiona niko nyumbani.
Na
Kule nyumbani kuna sehemu, kuna kisima ambacho kwamba kipindi cha nyuma sana tukiwa watoto tulikuwa tunaenda kuchota maji. Kile kisima kilikuwa na msimu. Sasa kilikuwa kama vile cha maagano. Baada ya kufa tu kuna mtu fulani alivyokufa kile kisima kikawa kimekufa mpaka leo hakipo. Sasa nikawa nimejiona kama niko kule na watoto wengine ambao tulikuwa nao. Sasa ghafla nikaona
Umejiona enzi za utoto. Na mchezo.
Sasa nikaona nakimbia sana. Yaani nilikuwa nakimbia afu miguu kama vile inawaka moto.
Umerejeshewa. Nani alimuona kana anafunguliwa? Mlimuona? Safi kabisa. Nini unajisikia sasa?
Sasa najisikia vizuri. Sasa baada Chini hivi. Kuna miguu ya kwangu iko juu. Huku chini kuna miguu ambayo kwamba ina kucha ndefu. Yaani nakuwa natembelea miguu ambayo yani miguu imekutanishwa.
Nafsi chafu kabisa.
Sasa nikaa naangalia na nani na nikaa wakati mwingine ukawa uoga unatuambia kwamba shirikisha akili na nini, ukiingia rohoni shirikisha pia na akili. Sasa nikaa nafikiria ni nini hiki? Baadaye nikaa nimeona baada ya kutoka ile miguu ile nikaa
Yenye kucha ndefu.
Yaani kucha zangu zilikuwa ni chini kidogo, kucha zile zilikuwa ni ndefu. Baada ya kutoka kile nikawa nimeona miguu yangu yote kuna kamba nyeusi zimefungwa kama vile ilizi. Baadaye kikaa kimetoka.
Sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Kitu kingine, wakati umemwagia maji hapa, kuna maombi nikawa nimeyasikia ulikuwa unasema kuna mama kwamba si ulimshika huku. Sasa wakati tumenyosha miguu ukasema kwamba mikono, ukasema kwamba kila yani ninapomshika huyo mama aniona hata wewe unafunguliwa huko. Sasa nikawa mimi nimenyosha mkono, lakini nimeona niliponyosha mkono nimeona baba yangu mzazi anapokea kitu. Ndicho hicho nilichokiona.
Piga Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu mengi mengi.
Amina, amina, amina.
Umefunguliwa, mnaenda mkamiliki mafedha hapa.
Jesus name.
Mkamiliki utajiri.
Amen.
Haraka haraka changamke mpe.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa. Mama anasema kwamba yeye ameona mikono yake imepakwa matope kama ina.
Umesikia hiyo? Fanya mchezo. Nani anapokea pokea vitu vyako? Unaanzisha vitu kuna anayevipenda. Kwa nini? Umesizishwa. Mpe maiki aseme mwenyewe. Kwa ufupi, nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naomba pale kama mapigo yanaenda mbio sana. Sasa baadaye nikakuta mikono yangu imefanya hivi, yani imepakwa matope kabisa kama aina. Baada ya maombi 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 sasa. Sasa baada ya dakika 5 hivi nakuta ile mikono yenye ina.
Jamani, kanisa bila ufunuo tutadanganyana. Amen. Biblia inasema enzi za akina Eli, kuhani Eli, neno la Mungu lilikuwa ni adimu kipindi kwa sababu mafunuo hayakuwepo. Sema amen. Uangalia neno la ufunuo linavyofungua maisha ya watu. Hebu mpigie Yesu makofi aliye hai. Bila kukaa na Mungu ofisini, kukaa na Mungu rohoni, kukaa na Mungu Baba, kwamba Baba kulikoni, tuseme nini leo na watu wako? Hatuwezi kufika. Tutamwabudu Yesu wa uongo uongo. Amen. Walivuka juu ya bahari ya maji, alipita. Amen. Lakini wewe kupita ngoma ngumu. Nini umetokea? Haraka haraka.
Baada ya hapo nakuta ile mikono haina matope tena.
Haina matope tena.
Imekuwa meupe.
Pigie Yesu makofi.
Ila baadaye huu mguu ulikuwa kama mtu aliyopata ajali, wale wanafunga bandeji. Afu nikamwona mtu kakaa chini.
Weka maiki, weka maiki hapo.
Kakaa chini ananifungua ile bandeji ya mguu.
Mpigie Yesu makofi. Na utafika mbali sana, natii. Si umeona anavyopendeza? Njoo, njoo juu hapa. Njoo juu mama, njoo. Njoo juu, njoo. Tulia. Si umeona anavyopendeza mama?
Amina baba.
Angapi anamkumbuka kana anaanza siku ya kwanza kuja?
Namkumbuka baba.
Alikuwaje?
Kama mzee vile amezeeka bibi kabisa.
Lakini saizi angalia anavyopendeza. Hebu mpigie Yesu makofi.
Kang'awe. Amina.
Na hivyo ulitokea kama mwanga mweupe. Ule mwanga nikawa nimenyanyua mkono hivi. Wakati nimenyanyua, katika ule mwanga katokea mtu ana mavazi meupe akawa amenitolea sindano 5. Na kabla ya hivyo,
Hebu nisikize vizuri jamani. Si nyinyi mnasemaga kwamba malaika walionekanaga zamani, saizi hakuna. Si mnasemaga hivyo? Kwa yanayotokea ni nini? Tunarudisha Pentekoste ya zamani, inarudi kwa jina la Yesu. Pentekoste ya upako inarudi. Pentekoste ya usanii sanii tunaiondoa.
baada ya kuwa zimetolewa zile sindano 5, kabla ya hii kuna wakati ambapo wakati huo sindano zimetoka.
Wakati
Kwanza kabla ya hapa niliwahi kuota na mimi nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni. Ila nikawa nimepigiwa simu, nikawa nimeenda kwenye kampuni ya Contact, British Contact, nikawa nimepewa safu ya kuwa manager. Lakini siku ambayo nilipewa kuwa manager, tangia siku hiyo sikio hili likawa linauma, nikawa siwezi kusikia. Kwa nikawa natumia sikio moja.
Nini kimetokea leo?
Ila siku ya leo wakati pale ambapo maji yalikuwa yameruka, yakawa yamenigusa kidogo, sikio haliumi hata kidogo.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu, sema amen. Sema amen. Haliumi hata kidogo.
Hata kidogo haliumi popote pale, niko vizuri kabisa.
Oh.
Si Yesu fundi.
Na sasa hivi ni manager wa kampuni hiyo British Contact.
Piga Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Nenda na upako wa Mungu aliye hai.
Yesu asifiwe.
Amen.
Pale baba uliposema fungua mwili wako upate maombi, jiachilie mbele za Mungu.
Fungua moyo wako.
Jiachilie pale mbele za Mungu. Kweli baba nikajiachilia. Nikakuta kama mtu ananikandamiza kwenye miguu hivi, kama mtu ananikandamiza kwenye miguu hivi. Baadaye mguu wa kulia ukaanza kutetemeka. Kutetemeka hivi nikaona giza. Baadaye nikashangaa sijui nifanyaje sijui hapo. Mpaka sasa hivi baba bado natetemeka, mguu bado natetemeka.
Kanyaga mara tatu. Sema moja. Oi. Fuata maagizo, inua, kanyaga mara tatu. Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Amen. Unatetemeka?
Hamna.
Amna. Mpigie Yesu makofi.